Niko kwenye shule ya sekondari Tegeta ambayo leo hii asubuhi kumetokea mgomo ambapo wanafunzi wana madai mbalimbali yakiwemo miundombinu ya shule kuwa mibovu na hata walimu kutoingia darasani. Lakini wakati nazungumza na wanafunzi hawa, moja ya kitu ambacho wamekitaja kwamba ni mazingira ya choo wanachokitumia. Hapa nje niko kwenye eneo la choo ambacho wanakitumia hakina milango. Ukiangalia mazingira ya choo jinsi yalivyo ya namna hii, harufu yake si nzuri na hamna mlango hata mmoja kwenye vyoo vya namna hii. Hata mazingira yake si mazuri, baadhi ya uchafu huko juu ya vyoo, juu ya mashimo. Kwa kweli hali ni mbaya ya choo hiki.
Hatua ya sisi kufikia kugoma siku ya leo ilikuwa ni shinikizo la wanafunzi, walikuwa wanataka wafundishwe.
Mfundisho kwa muda gani?
Wafundishwe ni muda mrefu, kuna madarasa mengine walimu hawaingii kwa muda mrefu. Hasa kipindi chote hicho walikuwa wanakuja anaomba, naenda ofisini kwa mkuu wa shule tunaongea naye, anasema anashughulikia, anashughulikia. Mpaka leo asubuhi walinifuata kabla wa kugoma, kwa sababu walinifuata asubuhi. Nikaenda kuongea na mkuu wa shule, wakasema mwalimu mkuu wa shule, mkuu msaidizi wa shule aliniambia kwamba wanashughulikia. Baada ya kwenda kurudisha majibu watu ndo wakagoma. Wakasema bana, sisi hatuelewi, tuende moja kwa moja kwa mkuu wa shule. Ikashindikana kabisa kuwazuia. Nimejaribu kuongea nao kwamba rudi madarasani, imeshindikana kabisa. Ndio kama hivyo tokea hivyo.
Ya, na majibu aliyokuwa anakupa mkuu wa shule ni yapi?
Mara nyingi tulikuwa tunamfuata mkuu msaidizi wa shule. Anasema tutashughulikia, walimu watakuwepo, walimu watakuja, walimu watakuja, lakini tokea kipindi chote hicho walimu hawaji.
Oh, kufikiria labda kwenda, mmekuwa mkizungumza na msaidizi kwenda labda kwa mkuu.
Mkuu wa shule tushai kwenda kuongea naye, majibu yake akawa anasema kwamba nitashughulikia, lakini kwa kipindi chote hicho alikuwa hashughulikii.
Ni hilo tu la walimu?
Sio hilo tu, kwa sababu madarasa yenyewe unaona hayalizishi, ada tunayotoa si nzuri, ni nzuri aisee, kwa sababu tunatoa ada 800,000.
Ada ni 800,000.
Ada 800,000 kwa advance, afu 700,000 kwa O level.
Kwa majina yangu naitwa Ibrahim Nehemia Nyengo, ni mwanafunzi wa kidato cha sita, nasoma kombi ya HGK. Ambacho kimefanya leo hii wanafunzi kuandamana ama kugoma hata kuingia madarasani, cha kwanza ni miundombinu mibovu ya shule. Hii miundombinu mibovu ya shule inapelekea kwa mfano vyoo havina milango kabisa. Alafu cha pili pia shule yenyewe kwanza haina uzio, kitu ambacho ni riski hata kwa wanafunzi ambao wanaishi hostel. Mara nyingine wasichana huko wamekuwa watu wanaruka ukuta, watu ambao hawajulikani, wanaingia, wanaiba vitu, wanafanyaje? Wanaondoka. Lakini mwalimu mkuu alielezewa, hakuchukulia issue serious, akawa ameipotezea. Cha pili, kuandamana ni issue ya masomo darasani. Darasani kwa maana kombi ya HGK hatuna mwalimu wa geography kabisa. Mpaka sasa hivi hajulikani. Alafu eka hawana mwalimu hata mmoja. Mpaka dakika hii wengine hapa hawapo, wako tu mitaani kwa ajili ya kusoma tuition. Hicho ndio kikubwa ambacho kinafanya siku ya leo tuandamane.
Afisa elimu ametuambia kwamba chanzo cha walimu kutoingia darasani ni kwa sababu wazazi wenu hawalipi ada kwa wakati.
Hiyo sio kweli, ni baadhi ambao hawalipi, lakini kila siku wanafunzi wanafukuzwa kutokulipa ada. Mfano mimi hapa nimeshalipa 400,000 yao yote. Lakini huwezi amini kuanzia Januari geography nimesoma vipindi vifike 10. Na natarajia mwakani kufanya mtihani wa form 6. Kitu ambacho kinanipa hali ngumu katika combination yangu.
Mimi jina naitwa Martha Mpepo, ni mwanafunzi wa kidato cha sita HKL combination yangu. Siku ya leo kwa kweli mpaka tukaamua kufanya hichi kitu ni kwamba tulikuwa tumechoka. Unajua watu kwamba mnakaa mnasubiri kila siku, walimu hawaji darasani. Kuna watu wanaosoma eka, ni masomo yote hamna mwalimu. Zaidi ya GS ambaye toka tumefungua shule ni mara tatu kaja shule, kaja darasani kufundisha, akatoweka. Basi mpaka leo hatujamuona. Sasa hivi yani vitu vimekuwa vimejiendelea, na si kwa form 6 peke yao, kuna form 5, kuna mpaka huku madarasa ya O level, kuna darasa sijui ni form 1, wao wanaanza kusoma kuanzia saa 6. Sasa wewe mwanafunzi unakuja asubuhi, unakuja kuanzia kusoma saa 6. Unakuja asubuhi hakuna mwalimu hata mmoja ambaye anaingia darasani. Inakuwa kitu ambacho sicho. Na tulishawahi kubembeleza, kuna kipindi watu wa jogi wanaosoma jogi, mwalimu alikuwa hapatikani, haonekani yani shuleni. Saa nyingine anaweza kaja anakuambia anaumwa, mpaka ikaja tukaja kufuatilia mpaka ikaonekana kwamba mwalimu amehama. Wakatufanyia mchakato mwingine, lakini huyo mwalimu bado yani akawa anakuja haji, anakuja haji. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa tukafuatilia, wakasema mtapata walimu. Tukaja tukasikia tetesi za juu kwa juu kwamba kuna walimu kama 10 wanakuja, lakini hatukuwaona.
Sasa tukasema hii kwa kweli itatu affect, maana mwezi wa kwanza kuna watu wanategemea kufanya mtihani, watu form 6 wanaosoma geography, jogi 1 hawajaimaliza, si physical si practical. Bado jogi 2 hawajaigusa na wako wanajiita form 6 ambaye anategemea kufanya NECTA, anategemea kufanya mock mwezi wa kwanza, hajamaliza bado jogi. Wanategemea kwamba hizo A za ndali chako zitatokea wapi kwa system hii? Hakuna A, haiwezi katoka A kwa kweli. Ndio maana leo tukasema basi kwa sababu njia nyingine zote tumejaribu imeshindikana, basi tujaribu na hii, pengine Mungu kama yupo kweli atatusaidia. Ndio maana tukaona bora tuandamane tu hivi, tukakusanyana wote, tukaamua tu tuandamane ili tuone solution labda pengine kwa njia hii itapatikana.
Nyuma yangu ni wanafunzi wa shule ya sekondari Tegeta ambapo leo asubuhi wamegoma wakiwa na madai ya kwamba walimu hawaingii madarasani, mambo mengine ikiwemo ni miundombinu ya shule kutokuwa ya kuridhisha. Mahali hapo walipo sasa wanasubiri hatima yao. Wanataka kujua nini suluhu ya yale ambao ni madai yao. Tumezungumza na afisa elimu wa eneo hili, amezungumza mambo mbalimbali ambapo amesema kwamba walimu hawajalipwa kwa sababu wazazi wamekuwa wakichelewesha kulipa ada zao. Lakini tumezungumza pia na wanafunzi, wametoa malalamiko mbalimbali ikiwemo miundombinu ya vyoo si ya kuridhisha, na nimepata kujionea hali ya vyoo vilivyo.